Taarifa zetu ambapo wataalamu wa kilimo wanashauri wakulima wadogo kutumia suluhu za kibayolojia ili kuongeza uzalishaji na kutunza mazingira. Mbinu hizi zinahusisha matumizi ya wadudu wenye manufaa ambao huangamiza wadudu waharibifu na kuimarisha rutuba ya udongo. Kwenye makala ya Kilimo Biashara hii leo, Dennis Otieno anatupeleka katika shamba moja kaunti ya Nakuru kutazama jinsi mbinu hizo zinavyotumika.
Katika shamba hili la maonyesho lililoko mji wa Naivasha, kaunti ya Nakuru, wakulima wanahimizwa kukumbatia suluhu za kibiolojia katika kilimo ili kukabiliana na wadudu wanaotishia mazao yao bila kutumia kemikali.
Kuanzia mwaka wa 2006 ndio mimi mwenyewe nilianza kutumia vitu za kibiolojia kwa ukulima, nikianza kwanza na wadudu, na kwa hiyo miaka nikaonelea kwamba ukitumia hizi dawa za kibiolojia unapata manufaa, sababu mazingira haudhuru mazingira, na pia inaleta usawa na usalama kwa wale watu wanatumia ile chakula ambayo we unakuza.
Hapa wadudu wenye manufaa huzalishwa kwa lengo la kupambana na wadudu waharibifu bila kutumia kemikali za viwandani.
Kuna wadudu ambao tunakuza hapa na sana sana wanatumika kwa kilimo cha greenhouse, na tuko na mbolea, nitaziita mbolea biostimulants, ambazo zinatumika sana sana kwa mchanga, na kazi yake kubwa ni kurejesha ubora wa mchanga, kuhakikisha kuwa mchanga uko na nguvu ya kutosha kulisha ile mmea.
Wataalamu wanasema kwamba kwa kutumia wadudu wenye manufaa na mbolea hai, wakulima wanaweza kupunguza utegemezi wao kwa kemikali hatari. Matumizi ya suluhu za kibiolojia yanaendelea kuongezeka huku wakulima wakitafuta njia bora za kukabiliana na wadudu waharibifu. Hata hivyo, kuna changamoto nyingi hasa katika uzalishaji na usajili wa bidhaa hizi.
Wakulima wa Kenya wanaelewa zaidi ukilinganisha na wakulima wa nchi majirani kuhusu kilimo ukitumia biolojia. Kitu moja policy makers wanaweza saidia ni kuhakikisha kuwa ile kusajili kwa hizi products sitasema kumerahisishwa, lakini kuwe ni njia ambayo ni rahisi, inaweza fast track.
Kupitia uhamasisho na rasilimali za kutosha, wakulima wanaweza kukumbatia mbinu hizi na kuboresha uzalishaji wao shambani. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.